Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ulionipa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, nishukuru familia yangu kwa kunivumilia, hali kadhalika niwashukuru wananchi wangu kwa kuniombea dua kufanya shughuli zangu kwa ufasaha na ukamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitatamani tutafakari wote kwa pamoja kile nitakachokuwa nikikiongea, na najikita moja kwa moja katika masuala ya kibajeti na masuala ya kifedha. Mheshimiwa Spika, tukianza tunaambiwa kwamba deni letu la taifa ni trilioni 91.7. Tunaambiwa pia trilioni 60.9 ambayo ni asilimia 66 ni deni la nje. Tunaambiwa lakini pia kushuka kwa thamani ya pesa yetu ya Kitanzania mwaka huu wa fedha kumesababisha deni la taifa kuongezeka kwa shilingi trilioni 5.4. Tunaambiwa pia mpaka kufikia Aprili mwaka 2024 tulikuwa tulishalipa pesa kwa maana ya deni takribani trilioni 8.8. Lakini hali kadhalika mpaka kufikia Januari mwaka 2024 kutoka mwaka 23 Julai, katika pesa zilizolipwa tulilipa riba ya takribani trilioni 2.3. Kwa nini nimezungumza hayo yote? Nimejaribu kuyazungumzia haya kwa sababu kadhaa. Kulikuwa na mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana katika ustawi wa uchumi wetu, lakini pia na ukuaji au stabilization ya pesa yetu ya Kitanzania. Mambo hayo yote yalitokea katika nchi yetu mwaka huu wa fedha. Kwa mfano, kumekuwa na kuongezeka kwa akiba ya pesa ya Tanzania ya nchi, iliongezeka kwa takriban ya trilioni 5.01. Lakini kumeongezeka pia mauzo yetu ya nje kwa maana ya bidhaa na huduma, ongezeko la takriban asilimia 13.6. Lakini pia kumekuwa na kushuka kwa manunuzi ya nje, kwamba tulichonunua nje ni kimeshuka au kidogo kwa takriban asilimia 6.4. Sasa mazingira haya yote haya yanaonyesha wazi kwamba uchumi wetu ulikuwa stable kabisa. Inashangaza sana haya malalamiko au hii taharuki ya masuala ya pesa za kigeni yanatoka wapi? Au takwimu zetu sio sahihi? Kwa sababu kama tuliweza tukauza nje zaidi tukapata pesa nyingi, lakini tukaagiza kidogo, manake tulichonunua ni kidogo kuliko tulichouza. Kwa hiyo tunategemea pesa ya kigeni iwe akiba ya kutosha, na hii taharuki ya dola isingekuwapo. Sasa kimesababishwa nini hali imekuwa hivyo? Hali kadhalika nikikazia hilo jambo, kwa muda wa miaka mitatu sasa tumepokea Mkopo wa takribani dola bilioni 17. Pesa hizi tunajua haziji kama pesa za Kitanzania, zinakuja kama dola. Pesa hizi zilikuwa na kila sababu ya kucomplement pesa yetu ya Kitanzania isiyumbe, kwa sababu kuyumba kwa pesa ya Kitanzania kunatokana na kuhitaji pesa za nje, na pesa za nje kama unahitaji wakati hitaji hilo linakidhi, kunakuwa hakuna sababu yoyote ya kuyumba. Kwa hali yoyote ilikuwa inaonekana kwamba tuna akiba ya kutosha. Kama ukiangalia pia unaonyeshwa hapa kipindi cha takriban kama kuanzia Septemba mpaka Novemba kulikuwa na akiba ya kutosha takriban trilioni 5.4, ambacho kwa namna yoyote ile, kwa sababu ilikuwa ni in terms of dollar, kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kuyumba kwa pesa ya kigeni, kuwa tukawa tuna mahitaji ambayo yanaleta taharuki, kulikuwa hakuna sababu hiyo. Lakini hali kadhalika direct investment, tumeambiwa kwa kipindi cha mwaka 2020-2023 kulikuwa na direct investment imeingia takribani dola bilioni 1.01, lakini direct investment inakuja kama capital, na ikiingia kama capital yenyewe inakuwa na athari, inakuwa na effect, na effect yake ni multiplier index. Ukishatafuta multiplier index ya kukuja kwa pesa hiyo ya direct investment hiyo dola bilioni 1.01, unakuta tuna multiplier index ya takriban bilioni 6.9. Kwa namna yoyote ile, athari ya kuathirika kwa pesa yetu ya Kitanzania ilitakiwa isionekane kabisa. Lakini ni nini hasa kimetokea? Hali kadhalika kama hivyo basi imetokea, kuna shida, tuseme kwamba shida ipo sawa, lakini je, hatujui sababu au hatujui njia kuzuia tatizo hilo? Kwa mfano, tunaona kabisa njia nzuri ya kufanya pesa yetu isiathirike zaidi ni kwa kutunza dhahabu pesa, na dhahabu pesa ni rahisi kwa hapa kwetu kutokana na mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Lakini cha kushangaza, BOT mpaka hivi sasa waliweka au maana yake walikusanya dhahabu pesa tani 0.3 peke yake, wakati kulikuwa na uhitaji au kulikuwa na makadirio kwamba wakusanye takriban tani 6. Unaweza ukaona hapo kwamba ni ishu muhimu sana, ni jambo ambalo kweli linatakiwa lifanyika, lakini halifanyiki. Tatizo ni nini? Unajua hawa wataalamu wetu wanavyokuwa wanatuangalia sisi wawakilishi humu ndani pamoja na wale tunaowakilisha kule, wanatuhisi kama sisi ni mabumbumbu kabisa wa masuala ya pesa, lakini sisi tunajua vizuri kabisa, hata wawakilishi wetu amini tunaowakilisha pia wana ufahamu mkubwa wa masuala ya pesa. Sasa kufanyiana jambo la namna hii ni kama kwa namna moja au nyingine tunajiuliza tuna tatizo gani hapa? Kwa nini hawatupi solution za uhakika kutokana na changamoto tunazozipata kwenye uchumi? Shida ni nini hasa? Tumekuwa tukiimba simbimba, lakini wakati huo huo tunacheza lizombe. Ni vitu tofauti kabisa. Kushuka kwa fedha kama tulivyozungumzia pale mwanzo, lakini pia tuangalie kuhusiana na manunuzi. Manunuzi makubwa ambayo sisi tunatumia kwa pesa zetu ni manunuzi ya mafuta. Lakini tuna sababu gani sasa kununua mafuta? Kwa sababu sisi tunao mbadala wa mafuta ambao ni gesi. Tangu tulivyoanza huko nyuma, ukiuliza unaambiwa kwamba gesi imegunduliwa mwaka 1974, takriban miaka 50 sasa hivi.
Lakini hakuna kitu ambacho ni very serious kinafanyika cha kuhakikisha kwamba hii gesi inatumika kiasi cha kutukwamua na hali hii tuliokuwa nayo. Sasa bado utashindwa kujiuliza tatizo ni nini? Kwa mfano, kila bajeti ukisoma utakuta tukiimba habari ya gesi, utakuta tukiimba habari ya Mchuchuma na Liganga, ambavyo ndivyo vyanzo vya nishati, ambayo nishati kwayo inaondoa mbadala ule wa mafuta, na mafuta ndio yanayotuingizia gharama kubwa sana sisi ya kutoa pesa zetu kuzipeleka kule nje. Kwa nini sasa tusihangaike na gesi yetu pamoja na makaa? Mheshimiwa Spika, kutokana na hali jinsi ilivyo ya muda, naomba kuunga mkono.
Asante, asante, asante,
Asante kwa kunisikiliza.
asante.